Sitimu, andũ acio magĩitĩka gũtharania na airĩtu a Moabi. Nao magagĩĩtaga Aisiraeli mathiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao, na Aisiraeli magĩkĩrĩanĩra nao, nake Jehova makĩinamĩrĩra ngai icio ciao.
Ati basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Shitimu ilikuwa ndio kambi ya mwisho ya Israeli kabla ya kuvuka kuingia Yordani. Mahali walikuwa sasa hapo Shittim ilikuwa ni kwamba from there wangevuka Jordan na kwenda na kuchukua kile Bwana alikuwa amewapokeza. Bwana apewe sifa. Na tunaona wakiwa pale Shittim, tunaona kwamba wanaume wa Israel walianza kufanya uzinzi au usherati na wanawake wa Moab pale wamekaa. Na hii jambo tukienda katika Hesabu 31, tunaona sababu ya wana wa Israel kuanza kufanya hii jambo. Sababu haikuwa kawaida. Suddenly tunaona Israel wameanza kuzini na wanawake wa Moab. Wameanza sasa kuingiliana na wanawake wa pale Moab. Na hebu tusome tu hapo 31, Hesabu, tuingie hapo Numbers 31:16.
Atĩrĩrĩ, aya nĩo mahĩtithirie ciana cia Isiraeli ikĩagarara watho wa Jehova ũhoro-inĩ wa Peori, nĩ ũndũ wa ũrĩa ciataarĩtwo nĩ Balamu, nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Jehova gĩkĩgwatwo nĩ mũthiro.
Hapo inasema kwamba ati tazama, kwa sababu walikuwa wanaongea kuhusu wanawake wao, wanawake, sababu kulikuwa na vita ambayo ilikuwa. Sasa Musa anazungumzia hawa wanawake, anasema tazama hawa, yani hawa wanawake ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam wamfanyie Bwana dhambi katika hilo jambo la Peori, na kwa hivyo pigo lilikuwa katika mkutano wa Bwana. Kwa hivyo tunaona kwamba vile wana wa Israeli walianza kufanya usherati na wanawake wa Moab, haikuwa tu ni watu wamedecide kuenda na kutenda dhambi. Tunaona kwamba kulikuwa na mpango pale nyuma ya hiyo. Kuna jambo ambalo ilikuwa imepangwa. Sababu Musa anasema hapa katika 31, hawa ndio waliowakosesha wana wa Israeli kwa shauri la Balaam, which means Balaam alikuwa amepeana shauri. Balaam alikuwa amewaambia vile wanaweza kuangusha Israeli. Bwana apewe sifa. Alikuwa amewapatia siri, akawaambia endeni muwafanye hivi, sababu alikuwa ameshindwa kuwalaani. Alishindwa kulaani wana wa Israeli, aliwabariki. Na sasa ni kama alipeana shauri ya kwamba endeni muwafanye hivi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wanawake walipopewa shauri na Balaam ndio walienda, na tunaona kwamba wanaume wa Israeli wakaanza kufanya usherati na wao. Kwa hivyo ilikuwa ni mafundisho ya Balaam ambayo inanenwa katika Ufunuo kwamba waliweka kikwazo mbele ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. If you can't curse them, basi wacha wafanye dhambi, waende kinyume na Mungu wao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa bado ni mpango wa Balaam. Tukirudi hapo 25, hebu endelea 2.
Nao magagĩtaga Aisiraeli mathiĩ igongona-inĩ cia ngai ciao, na Aisiraeli magĩkĩrĩanĩra nao na makĩinamĩrĩra ngai ciao icio ciao.
Ati kisha Bwana kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa wanawake wa Moab walialika wanaume wa Israeli, wakawaalika waende wakule chakula, chakula ambayo ilikuwa imetolewa sanamu. Wakaingia katika ibada zao, wakashiriki hata katika mambo ya usherati. Na tunaona hatimaye hawa wanaume wa Israeli, tunaona waliingia na hata wakainama mbele ya Baal. Bwana asifiwe. Hata wakainama mbele ya Baal na hii miungu ya masanamu. Walialikwa wakashiriki, na hata sasa tunaona wameingia katika kuabudu au hata kuinamia Baal. Bwana asifiwe. Hatujaona Israel wakifanya hivi hapo mbeleni. Hatujawaona wakiabudu miungu ya taifa ingine. Bwana asifiwe. Wamekuwa wakiabudu Mungu wa taifa lao, lakini tunaona sasa wameanza kuabudu Mungu miungu ya taifa mingine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ikawa kwamba ni kuanguka, walianguka. Na hata tukisoma hapo katika Zaburi, hebu ingia katika Zaburi 106. Zaburi 106. Hebu soma tu hapo 28 mpaka 31. Psalms 106, 106, tutaanza hapo 28 mpaka 31.
Ningĩ nĩmegwatanirie na Baali-Peoru, makĩrĩa magongona ma arĩa matarĩ na muoyo, magĩgĩtũma athirĩke nĩ maũndũ mao, makĩya kũharũrũkĩrwo nĩ mũmitũko. Hĩndĩ ĩyo gũkĩrũgama Finehasi akĩhorohia ngero ĩyo, mũmitũko ũcio ũgĩkĩrigĩrĩrio. Ũndũ ũcio ũkĩĩrwo nĩ ũthingu ekĩte. Ngatho ĩyo ĩtuĩke yake njiarwa na njiaro o kinya tene.
Kwa hivyo tunaona hapa kwamba ati walijiambatiza na Baal Peori, wakazila dhabihu za wafu, yani dhabihu ambazo zimetolewa sanamu, wakamkasirisha kwa matendo yao. Tauni ikawashambulia. Ndipo Finehasi akasimama akafanya hukumu, tauni ikazuiliwa. Akahesabiwa kuwa ana haki kizazi baada ya kizazi hata milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona mpaka hata hii jambo inazungumziwa mpaka hata katika Zaburi, hii jambo ambao wana wa Israeli walifanya. Walikaa Shitim, watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moab, kwa kuwa waliwaalika wao hao watu waende sadakani, sadaka zilizochinjiwa walizowachinjia miungu yao. Watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Tatu inasema ikawa Israeli kujiungamanisha na Baal Peori, hasira ya Bwana zikawaka juu ya Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wamealikwa, wameitwa na hawa wanawake, wameambiwa njooni, nao wakaenda wakaingiana na wao.
Amen.
Tunaona wamefanya usherati na wao, wamekula chakula ambazo zilikuwa zimetolewa miungu ya hawa watu, na tunaona hata wakiinama mbele ya sanamu za hawa watu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata wanavunja ile sheria ambayo Mungu aliwapatia. Bwana apewe sifa. Nakumbuka Bwana alikuwa amewaambia wakikaa vyema atawabariki, na wakienda kinyume na mapenzi ya Mungu basi nao pia watapigwa. Bwana asifiwe. Na tunaona hapa imefika mahali mpaka wameinamia hii miungu, wamealikwa. Na unajua, I don't know kwa nini walikubali kufuata vile wanaambiwa ama wakialikwa, kwa nini walienda. Lakini ukiwaangalia Israel, kumbuka walikuwa Misri watumwa, na wakiwa pale Misri, kumbuka walikuwa wametengwa, walikuwa wanaishi pale Goshen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walikuwa wametengwa na Wamisri. Desturi zao ama mila zao Wamisri hawakuwa wanasikizana nazo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo walikaa wakiwa peke yao, na tunaona Bwana alikuja akawatoa Misri, akawapigania. Na hata walipokuwa njiani, Waamaleki tena wakatokea kupigana na Israel. Na walipojaribu kupigana na Israel again, Bwana akawapigania. Wakati Musa alikuwa pale juu akiomba, Joshua akaongoza vita na wakashinda. Tunaona tena hata wakiwa safarini, kuna mahali tena wanafika wao wenyewe wanapogeuka na kuanza kama kurushia Mungu mikono, tena wengine wao wanapigwa. Bwana apewe sifa. Na tena tunaona wakati huu tena wakijaribu kuenda kuingia the promised land, kuna mahali wanafika na tunaona tena watu wa hiyo nchi wakiwakataza kupita. Bwana asifiwe. Ati mpaka wanasimamiwa na jeshi wasipite pale, na wengine tena wanatokea na jeshi na kuwapiga wana wa Israeli, na tena Mungu anawapigania Na wanashinda. Bwana asifiwe. So everywhere tukiangalia there is, ni kama watu ambao walikuwa rejected na dunia. Bwana asifiwe. Ni kama watu walikuwa wanawakataa kila mahali. But sasa kuna hii group ya Wamoab ambao wamewaalika. Bwana asifiwe. Join us. Bwana apewe sifa. Nao wanaenda wanaungana na wao, wanakula pamoja, and ni step by step. You know, once we accept invitation, kile inafanyika kule ndio wao wanafanya. Wakiona wanakula hivi nao wanakula, wale wakiabudu nao wanaanza kufuata kile kinafanyika kule. Bwana asifiwe. Na polepole wanapoteza kile Mungu aliwapatia. Wamealikwa ndio, lakini wasijue ya kwamba ni wao wanategwa, ni wao wanapangiwa waondolewe kutoka kwa ile favor ambao wako nayo ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu Bwana alikuwa already amewabariki, alikuwa amewaprotect. Balaam hata akitupa akijaribu namna gani, hakuna laana ingetoka kwa kinywa chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na sasa wamepatiwa hii mwaliko, suddenly they are being accepted. Suddenly wanaitwa kwa karamu. Bwana asifiwe. Mbeleni hakuna mtu aliwataka, lakini sasa wameitwa kwa karamu na wanaenda kwa hiyo karamu. Bwana asifiwe. Wanaingiana na hawa watu. Hawa watu ni kama wamewakubali, ni kama wanawapenda, which we should be very careful hata kama Wakristo katika hii safari. Bwana asifiwe. Sio invitation zote huwa ni genuine. Mtu saa zingine hata akikwambia njoo mahali fulani, kumbuka huyu mtu anakuita, anajua wewe ni Mkristo, anajua wewe umesimama na ukweli. Bwana asifiwe. Hujui kama amekuwa akikujaribu ameshindwa, sasa anajaribu kukucorrupt from inside. Bwana asifiwe sifa. Because hivyo ndio waliona wafanye. Now they had to corrupt wana wa Israeli kutoka ndani. Wao wenyewe watende kinyume na mapenzi ya Mungu, watende mambo ambayo haifurahishi Mungu, ili Mungu wao awapige. Bwana apewe sifa. Na hii tunaona ilikuwa ni shauri ya Balaam. Huyo jamaa hakuwa mzuri. Bwana asifiwe. Because hata alipoona Mungu anataka kubariki hawa watu, bado alipeana plan vile wangewamaliza wana wa Israeli. Na sasa wameitwa kwa hii karamu, wamefika kule, wameshikana na wanawake wa Moab. Tunaona kwamba wamekula chakula ambazo zimetolewa sanamu. Tunaona tena hata imefika mahali wameabudu hiyo sanamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa wanaabudu ni watu ambao wameona nguvu za Mungu, wameona kile Mungu amewafanyia, wamesikia hata kutoka kwa wazazi wao, wao wenyewe hata wengine waliona kwa macho yao yale matendo Mungu amewatendea. Hata nje kwao bado wanaona miujiza ya Bwana, ati kuna mana inanyesha kila siku, kila asubuhi kulikuwa na mana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo si ati ni watu hawajaona nguvu za Mungu, lakini hapo wamefika, tunaona wakiinamia hizi sanamu. Bwana apewe sifa. That's why tunaambiwa tu, let's not be, tusiwe yoked na watu ambao hawaamini. Bwana asifiwe. Unaweza ona ni kama uko in control, but lakini slowly by slowly inafika mahali unaona kwamba umeanza kuondoka kwa njia za Mungu, sababu unataka kuwa accepted na watu, unataka uhesabiwe kama mmoja, hutaki kuwakasirisha. Bwana asifiwe. Na kile wanafanya you end up doing. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli tunaona wametenda jambo ambao Mungu alikuwa amewakataza. Wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Hebu soma 3.
Aisiraeli magĩkĩgwatania na Baali Peori, nake Jehova agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wa Aisiraeli.
Amen. Kwa hivyo tunaona wamevunja sheria mbili za Mwenyezi Mungu. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi, walikuwa wamepewa hiyo sheria. Usijifanyie sanamu, Bwana apewe sifa. Those ni sheria ambazo Bwana aliwapatia. Alizungumza wote wakisikia. Bwana asifiwe. Na hapa wameinamia sanamu, Bwana akakasirishwa na wao. Wamejifunga nira na hii Baal Peori. Kwa hivyo ni kama wameingia in a way, ni kama kuna covenant fulani wameingiana nayo ya mambo ya hii sanamu. Bwana apewe sifa. Na Bwana akakasirika, sababu sasa wamemuondokea Mungu, wameinamia mwingine, wameenda wametoka kwa Mungu ambaye aliwaokoa, huyu ambaye aliwashika mkono, aliwatoa kutoka Misri. Walikuwa ni watumwa, akawaondoa kule. Aliwatoa gizani, amewaleta kwa mwangaza. Bwana asifiwe. Walikuwa hawana jina, amewapatia jina. Walikuwa wanadharauliwa, sasa hata wafalme Wanawaogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa hawana chochote, sasa wako na kitu, mpaka hata wako na ardhi ambao wangeita yao wakati huu. Bwana apewe sifa. Mungu amewapatia chakula, amewalisha, amewakinga kutokana na adui, amefanya adui awaogope. And what is their thanks? Mwishowe wanaenda na kuabudu sanamu. Bwana asifiwe. Wanasahau huyu Mungu ambaye ndiye amekuwa amewashikilia hizi siku zote, huyu ambaye amekuwa akiwa protect hizi miaka zote. Bwana apewe sifa. Na sasa wanaenda kuanguka mbele ya sanamu na kuabudu. Hiyo jambo ikamkasirisha Mungu. Kama wangetii Mungu ndio wangebarikiwa, lakini wasipotii Mungu watapigwa. Na sasa wamekosa kumtii Mungu sababu wameanguka chini na kuabudu sanamu. Tunaambiwa Bwana, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Sasa Bwana akakasirika. I don't know kama mahali Balaam alikuwa alifurahi na kuona yes, unaona imefanya kazi. We could not have, hiyo ingine tulijaribu, tulitoa sadaka nyingi hii kuwaka. Sasa ona hii, Mungu amewakasirikia. Bwana asifiwe. Turn them against God. Bwana asifiwe. Wafanye wao waondokee Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ndio vita Wakristo wengi wamepigwa mpaka wanaenda wakiondoka kwa Mungu pole pole. Bwana asifiwe. Mtu anakuja, maneno ile atakuzungumzia, mambo ile atakwambia, acceptance ile utakuwa nayo mahali fulani, na yale mambo slowly by slowly unapata imani yako inaenda ikipunguka. Bwana asifiwe. Unasahau yule ambaye ndio yuko karibu nawe hata kushinda ndugu yako. Bwana asifiwe. Unamsahau yule ambaye damu yake ilimwagika msalabani sababu yako. Bwana asifiwe. Unaona ni kama hawa ni kukupenda, wamekupenda. Hawa Moab si ati walipenda Israel. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni mpango tuwaondoe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio unaona hata Musa akizungumzia hiyo jambo baadaye. Hata katika kitabu cha Revelation inaongea kuhusu mafundisho ya Balaam ya kuweka stumbling block mbele ya wana wa Israel ndio waanguke. Bwana asifiwe. So hata unapotembea, don't think everybody is innocent. Ule anakuinvite, ule anakuambia njoo karamuni, ingia, keti na sisi, kula, pewa hii, kula hii, kunywa hii. Bwana asifiwe. Ni wewe unaangushwa. Bwana asifiwe. Unatolewa because akiwa nje hata akikulaani hakuna kitu itafanyika. Bwana asifiwe. Wakati huu hata mtu akijaribu hata kama kuna dua inafanywa wapi dakika hii, hakuna laana inaweza kukugusa. Bwana asifiwe. Until wewe mwenyewe ujiondoe kwa njia za Mungu. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe udecide utainamia miungu hii mengine, utaondoka, utashiriki kwa hii jambo. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe. Kwa hivyo ujichunge ndugu na dada katika hii safari. Adui ni wengi na mbinu ni nyingi. Hawa tunaona wanatumia tactic fulani. Na kwa hivyo as Israel wanaingiana na wao wakikula na wakiabudu, I'm sure kuna watu wanapigana high five kwa kona. Angalia wameanza kuabudu, angalia wameanza kuondoka, angalia wameingiana, wanafanya, wanakula. Bwana apewe sifa. So there are those who are celebrating wakijua wamewaondoa kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wamesucceed kuwatoa kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kuna ule atakuona one day, 2 days umekosa kwenda kanisa, atajua ah, good. It's working. Huyu mpatie another few Sundays, tutakuwa tunaimba na yeye huku nje. Ile wimbo tunaimba ndio anaimba sababu wokovu umepotea. Bwana asifiwe. So be careful, linda wokovu wako. Linda kile Bwana ametia ndani yako. Bwana asifiwe. Hapo tuangalie, tuendelee 4.
Jehova agĩkĩĩra Musa atĩrĩ, nyita anene othe a andũ ũmacuurie mũtĩ igũrũ mbere ya Jehova mũthenya barigici, nĩgetha marakara marĩa mahiũ ma Jehova magarũrwo matigakinyĩre Aisiraeli.
Kisha Bwana akamwambia, umesoma soma mpaka 5.
Nake Musa agĩkĩĩra aciri a Isiraeli atĩrĩ, inyuothe mũndũ o mũndũ nĩ orage andũ a gĩkundi gĩake arĩa mathiĩte kwĩgwatania na ũhoro wa Baali Peori.
Ati kisha Bwana akamwambia Musa, watoe wakuu wote wa hao watu, ukamtundukie Bwana watu hao mbele ya jua, ili kwamba hizo hasira za Bwana, hizo hasira kali za Bwana ziwaondokee Israeli. Musa akawaambia waamuzi wa Israeli, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Bwana asifiwe.
Kwa hivyo Bwana kwanza akapeana instruction, viongozi wauawe. Bwana asifiwe. The leaders katikati ya Israel wachukuliwe wauawe. Bwana apewe sifa. So it could be hao leaders wenyewe labda walishiriki pia, au tena iwe kwamba hawakuchunga ama hawaku advise watu wao vizuri. Bwana apewe sifa. Because hii jambo imefanyikaje katikati ya Israeli? Wanaambiwa viongozi wachukuliwe kwanza, wauawe, wawe hanged huko mbele ya jua, ati hiyo hasira kali ya Bwana iwaondokee wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wachukuliwe wauawe hawa viongozi. Naye Musa anawaambia waamuzi wa Israeli, the judges, waueni kila mtu watu wake waliojiungamanisha na Baal Peori. Kwa hivyo watafutwe kila mtu. Everybody, inajulikana nani alijiungamanisha, nani alikuwa kule, nani aliabudu, nani alifanya hivi. Kwa hivyo within them watafutwe. Ukijua jirani yako, ukijua fulani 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 alikuwa, hata fulani alikuwa ameenda kule na aliinamia hiyo miungu, wote hawa walishiriki, wachukuliwe wauawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa akapeana hiyo amri, waende wauawe. Na ikumbuka hii ilikuwa nifanyike hadharani, sababu wangewekwa juu nje kwa jua. Bwana apewe sifa. Waende wauawe. Kwa hivyo tunaona ni hasira ambayo Mungu alikuwa nayo, watu wake ambao yeye alijisafishia, aliwasimamisha, aliwaosha, akawaweka kando when nobody else aliwataka. Bwana apewe sifa. Sasa imefika mahali wanaitwa na watu na wanaenda na wanaabudu miungu ya hao watu. Bwana apewe sifa. Ilikuwa hasira Mungu alikuwa nayo, na sasa akasema wauawe hao viongozi, na Musa amepeana amri kwamba hawa waamuzi waende waue. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee 6.
Na atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe wa ciana cia Isiraeli agĩthiĩ harĩ ariũ a ithe na mũndũ-wa-nja Mũmidiani, akĩonagwo nĩ Musa o na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o ihinda rĩrĩa maarĩragĩra mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo.
Amen. Sasa tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli. Wakati huu kumepeanwa oda wauawe. Kumepeanwa oda, kumetangazwa wauawe viongozi. Again, Musa amepeana amri waamuzi waende, kila mtu ambaye alijiungamanisha na Baal Peori auawe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it was a time of judgment. Kulikuwa na hukumu imeshuka kwa wana wa Israeli. Watu walikuwa hata wanaomboleza. Bwana apewe sifa. Ilijulikana wazi ya kwamba ndio tumemkosea Mungu, tumeenda kinyume ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna kilio ya aina fulani inaendelea pale. Kuna kuuawa kwa wale ambao walisemekana kwamba wamejiungamanisha na Baal Peori. Kwa hivyo kuna vifo, kuna kweli, generally they had done the wrong thing mbele ya macho ya Mungu. Bwana asifiwe. Atmosphere ilikuwa ni ya kuomboleza wakati huo. Na tunaambiwa, tazama, mtu mmoja miongoni mwa wana wa Israeli akaja na kuwaletea nduguze mwanamke Mmidiani mbele ya macho ya Musa na mbele ya macho ya mkutano wote wa wana wa Israeli, hapo walipokuwa wanalia mbele ya malango wa hema ya kukutania. Kwa hivyo hawa wote ni kulia, wanalia. Labda wengine wakisema tusamehe, labda wengine wakilia sababu kiongozi fulani ameuawa, mwingine sababu neighbor fulani ameuawa. Bwana apewe sifa. Wakati huo wa hiyo kilio, na wakiwa pale hata mbele ya macho ya hema, jamaa anapita pale amekuja na mwanamke wa Midian. Bwana asifiwe. Yaani yeye bado anaendelea na dhambi. Wakati hukumu imeshuka sababu ya hiyo dhambi, yeye anakuja na mwanamke wa kutoka Midian. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa anapita na yeye pale machoni pa Musa, machoni pa mkutano, wakiwa pale mbele ya hema wanalia. Imagine wanasihi Mungu msamaha, na huyu jamaa anapita na hiyo dhambi ambayo wanajaribu kuondoa. Bwana asifiwe. We are trying to get rid of that sin, na huyu jamaa anapita pale mbele na mwanamke wa Midian. Bwana asifiwe. Yaani ni kama anaonyeshana kwa wazi disrespect. Bwana asifiwe. Ni kama mtu ambaye hajali kwamba kuna hukumu inaendelea, kwamba kuna watu wanalia, wanaomboleza, wanajaribu kumrudia Mungu. Bwana apewe sifa. They have done wrong. In fact, wanafaa kuwa wanatubu wakati huo, na badala ya kutubu, huyu jamaa anapita mbele na huyu mwanamke Mmidiani. Uasi wazi. Bwana asifiwe. It is open disregard. Bwana asifiwe. Ni kama hata anaweza kuwa anakejeli ama ana mock hiyo hukumu.
Nyinyi mnalia hapa mkisema Mungu tusamehe, na yeye ni kama hajali kwamba mko na uchungu sababu ya kile Bwana ameshukisha kati yenu. Bwana asifiwe. Sasa akapita pale karibu na hema huyu ndugu akiwa na huyo mwanamke, na wakapita mbele ya hema ya kukutania. Amekuja na huyo mwanamke na watu ni kulia wanalia. Hebu soma 7. Soma 7 to 8.
Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Finehasi wa Eleazaru ũcio mũrũ wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai onire ũguo, agĩũkĩra akiuma hau kĩrĩndĩ-inĩ kĩu akĩnyita itimũ, akĩrũmĩrĩra mũndũ ũcio wa Isiraeli agĩtonya hema yake amumĩte thutha, agĩthecanĩrĩria mũndũ mũrũme ũcio wa Isiraeli na mũndũ wa nja ũcio, narĩo itimũ rĩgĩtheca mũndũ wa nja nda rĩkiumanĩra.
Naye Finehasi mwana wa Eleazari. Finehasi alikuwa ni mwana wa Eleazari. Eleazari kumbuka alikuwa ni kuhani, Bwana apewe sifa. Huyu mwana wa Eleazari ambaye anaitwa Finehasi, mwana wa Harun kuhani, alipoona jambo hilo, alipotazama na kuona jamaa anapita na mwanamke wa kutoka Midian mbele yao, nao ni kuomboleza, wanaomboleza. Alipoona hilo jambo akaondoka hapo katikati ya mkutano, akashika fumo mkononi mwake. Kwa hivyo akachukua mkuki na akatoka katikati ya hao mkutano, amebeba mkuki na amefuata huyo jamaa na huyo mwanamke. Bwana apewe sifa. Na akamwandama huyo mtu wa Israeli na kuingia ndani ya hema ya nyumba yake, naye akawachoma wote wawili kwa fumo lake, yule mume wa Israeli na huyo mwanamke katika tumbo lake. Basi pigo likazuiwa kwao wana wa Israeli. Kwa hivyo akaenda na mkuki na akaingia mpaka kwa hema na akamdunga yule mtu na yule mwanamke. Hiyo spia ikapita kutoka kwa huyu mtu hata mpaka kwa mwanamke mwenyewe. Bwana apewe sifa. Akawaua wote wawili. Na tunaambiwa baada ya yeye kufanya vile, pigo ikazuiwa kwao wana wa Israeli. Kwa hivyo baada ya yeye kutenda hiyo jambo, kumuua huyu mtu, hiyo pigo ikazuiwa, which means already pigo ilikuwa ishaanza kuanguka juu ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu walikuwa ni kuanguka, wanaanguka wakifa wana wa Israeli. Pigo ilikuwa imeshuka kule. Na tunaambiwa baada ya Finehasi kufanya hiyo jambo, kwenda kuua huyu jamaa, sababu ni kama Finehasi aliangalia akashindwa, wewe nani huna heshima kwa Mungu? Bwana asifiwe. Mpaka akaenda akamfuata na mkuki. Imagine kuhani kazi yake ni kuombea watu, lakini ameenda kuua. Bwana asifiwe. Sababu ya labda ile hasira alishikwa nayo kuona huyu jamaa yeye bado anaendelea na ile dhambi ambayo tunajaribu kutubu. Mungu ametukasirikia na huyu jamaa bado anafanya ile ile jambo ambayo imefanya Mungu atukasirikie. Bwana asifiwe. Tunataka Mungu, wewe ni kama unakuja kutuondolea favor ya Mungu. Bwana apewe sifa. Akaenda na akamdunga, na hiyo tunaambiwa kwamba hiyo pigo ikaisha. Hebu tuendelee.
Nao arĩa moragirwo nĩ mũthiro ũcio maarĩ 24,000.
Ati nao waliokufa kwa hilo pigo walikuwa watu 24,000 hesabu yao. Kwa hivyo tukiangalia tunaona ni watu wengi already walikuwa wameanza kufa, walikuwa wamekufa sababu ya hiyo pigo ambao ilishuka juu ya Israel, sababu Israel waligeuka wakaenda na kuabudu sanamu, wakaingiana na wanawake wa Moab. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona pigo ikashuka, hiyo pigo ikawa ya kuisha wakati Finehasi alifanya ile jambo. Hebu tusome 10.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Finehasi wa Eleazaru wa Harũni mũthĩnjĩri-Ngai nĩagarũrĩte marakara makwa nĩguo matigakinyĩre ciana cia Isiraeli. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ahĩahĩire ngoro, akĩgwatwo nĩ ũiru thĩinĩ wao, arĩ thĩinĩ wao, na tondũ ũcio ndigana kũniina ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa ũiru ũcio ndaiguĩte.
Ati kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, baada ya hiyo jambo Bwana akanena na Musa akamwambia, huyu Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Aaron kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli. Kwa hivyo Bwana mwenyewe anasema, kwa hivyo wakati Bwana aliona hivyo, hasira ya Bwana ikapunguka. Bwana asifiwe.
Na anaambia Musa, hiyo kitendo Finehasi alitenda. Unajua wengine tunaweza angalia tushindwe, ai, Bishop ni oraga mudu. Na but Bwana anaponena anasema again, anaambia Musa, haambii Musa Finehasi ameua. Bwana asifiwe. Instead Bwana ananena tofauti, anasema Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Harun kuhani amegeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli. So in a way ni kama Finehasi ameokoa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kitendo chake kimewaokoa wana wa Israeli, sababu wangeendelea kuanguka. Bwana asifiwe. Wangeendelea chini ya hiyo pigo. Ati kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Bwana asifiwe. It is like alikuwa na wivu kama tu ile Bwana alikuwa nayo ya hawa watu kutenda mabaya. Bwana apewe sifa. Whatever ilimshika ni kama hiyo hiyo ndio ilikuwa imemshika Bwana kwa kuangalia vile wanatenda. Bwana asifiwe. Naye pia akaingiwa na the same thing, na aende apiganie ona ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. How can you do this mbele ya Mungu? Kwa hivyo Bwana akasema ati kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Basi umesoma 12? Umesoma 12?
Tondũ ũcio uga ũũ, atĩrĩrĩ, rĩu nĩndarĩkanĩra nake kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa ũiguano. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩgatuĩka gĩa kuonania atĩ we mwene ona andũ a rũciaro rwake arĩa magoka thutha wake magatũũra matuĩkaga athĩnjĩri-Ngai tene na tene, nĩ ũndũ wa ũrĩa ahĩahĩire ngoro akĩigua ũiru nĩ ũndũ wa Ngai wake, agĩkĩhoroheria ciana cia Isiraeli.
Enda mpaka 13. Ati basi kwa hiyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani. Bwana asifiwe. Mungu anasema kwamba anampatia Finehasi agano lake la amani, tena kwake yeye na kizazi chake baada yake litakuwa agano la ukuhani milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kitendo hicho kimemfanya Finehasi hata akaheshimika mbele za Bwana. Bwana anasema amempatia agano lake la amani. Yeye hata na watoto wake watakuwa na ukuhani wa milele. Bwana asifiwe. Amebariki not only Finehasi, hata watoto wake. Bwana asifiwe. Which means kuna kitu watoto wake watakapozaliwa watafurahia sababu ya ile baraka ambayo Finehasi alibarikiwa nayo. Kitendo hicho ambacho Finehasi alitenda kilimfurahisha Mungu sababu kilizuia pigo kwa wana wa Israeli. So in a way ameokoa Israeli. Na kumbuka Bwana alikuwa amewapenda wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona kitendo chake kimewaokoa, naye amebarikiwa na ukuhani wa milele. Bwana asifiwe. Hebu tusome tu hapa katika First Chronicles, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati ya kwanza 6. Hebu soma Mambo ya Nyakati First Chronicles 6, soma 3 to 15.
Nacio ciana cia Aburahamu nĩ Harũni na Musa na Miriamu. Nao ariũ a Harũni nĩ Nadabu na Abihu na Eleazaru na Ithamaru. Nake Eleazaru agĩciara Finehasi, nake Finehasi agĩciara Abishua, nake Abishua agĩciara Buki, nake Buki agĩciara Uzi, nake Uzi agĩciara Zerahia, nake Zerahia agĩciara Meraiothu.
Nake Meraiothu agĩciara Amaria, nake Amaria agĩciara Ahitubu, nake Ahitubu agĩciara Zadoku, nake Zadoku agĩciara Ahimaazu, nake Ahimaazu agĩciara Azaria, nake Azaria agĩciara Johanani, nake Johanani agĩciara Azaria. Nake ũcio nĩwe warutaga wĩra wa mũthĩnjĩri-Ngai nyũmba ĩrĩa Suleimani aakire Jerusalemu. Nake Azaria agĩciara Amaria, nake Amaria agĩciara Ahitubu, nake Ahitubu agĩciara Zadoku, nake Zadoku agĩciara Salumu, nake Salumu agĩciara Hilikia, nake Hilikia agĩciara Azaria, nake Azaria agĩciara Seraia, nake Seraia agĩciara Jehozadaku, nake Jehozadaku agĩtahwo o hĩndĩ ĩrĩa Jehova atahithirie Juda na Jerusalemu harĩ Nebukadinezaru.
Amen. Tunaona familia ya Finehasi. Bwana apewe sifa. Katika hiyo lineage tunaangalia majina hayo yote na kuona, sababu tumeona Finehasi akibarikiwa na akaambiwa kwamba laini yake yote watakuwa wakuhani milele. Bwana apewe sifa. Na katika hiyo lineage yake Finehasi tunaona mpaka Zadok, tunaona mpaka in fact tukiisoma kwa kitabu cha Ezra tutaona imeenda mpaka Ezra mwenyewe. Bwana apewe sifa. Na hiyo laini yote iko na mpaka sasa wale kuhani ambao wao ndio walikuwa hata karibu na mfalme Daudi. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hiyo bado ni familia ya Finehasi. Ezra mpaka pia ilipomfikia hata yeye bado ni hiyo familia. Na hii familia ya Finehasi inazungumziwa katika Ezekieli. Hebu soma tu hapo Ezekieli 44. Soma hapo 44:15. Tunakumbuka kwamba, kumbuka Zadok alikuwa karibu sana, kuhani ambaye aliitwa Zadok alikuwa very close to Daudi. Bwana apewe sifa. Endelea.
No rĩrĩ, ningĩ nĩo magatonya handũ hakwa harĩa haamũre na mathonde na matho.
Unasema Ezekieli 44:15 eh? Inaendelea tu kuzungumzia
No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai a Lawii a rũciaro rwa Zadoku, o acio matũire maikaragia wega handũ hakwa harĩa haamũre, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciatwarĩrĩirio na njĩra ciacio cio nyene, igathenga harĩ niĩ-rĩ, acio nĩo magathengerera harĩ niĩ mandungatagĩre, na nĩo makarũgama mbere yakwa mandutagĩre maguta o na thakame. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte.
ati nasoma 16 pia hapo.
Ningĩ nĩo magatonya handũ hakwa harĩa haamũre na mathengerere metha-inĩ yakwa, nĩguo mandungatagĩre na matũũre marũmagia wega ũhoro ũcio wa kũndungatĩra.
Ati lakini makuhani wa Lawi wana wa Zadok. Zadok pia alikuwa ni katika hiyo familia bado ya Finehasi. Bwana apewe sifa. Ilifika mahali kukawa pia na Zadok. Na Zadok anaambiwa Walawi wana wa Zadoki waliolinda ulinzi wa patakatifu pangu hapo wana wa Israeli walipopotea na kuniacha, hao ndio watakao nikaribia ili kunihudumia, nao watasimama mbele zangu kunitolea mafuta na damu, asema Bwana Mungu. Wataingia patakatifu pangu, nao wataikaribia meza yangu ili kunihudumia, nao watalinda ulinzi wangu. Bwana apewe sifa. Yaani tunaona kwamba Tukifuatilia familia ya Finehasi tunaona hata wanazungumziwa katika Ezra, katika Ezekieli. Bwana apewe sifa. Ni kama kusema kwamba hiyo familia yote walikuwa ni watu waaminifu sana kwa ukuhani. Bwana asifiwe. Ni watu walikuwa waaminifu kwa kazi ya Mungu, mpaka hata inakuwa pointed out kwa Ezekieli hapa ya kwamba wengine makuhani walipowacha, wengine walipoondoka, hawa walibaki waaminifu. Bwana apewe sifa. Walibaki bado wameshikilia kazi yao kwa uaminifu. Bwana apewe sifa. Same same thing tu Bwana alikuwa ameambia Finehasi kuhusu familia yake watabaki ni makuhani. Bwana asifiwe. Bado ndio walikuwa wamesimama na Daudi, bado hiyo family ndio walisimama na Sulemani. Hiyo family bado ndio tunaona mpaka Ezra ilipofika. Bwana apewe sifa. Hata kwa Ezekieli makuhani wengine wakumbukwi, ni hawa wanakumbukwa. Bwana apewe sifa. Ya kwamba wengine kuna wakati, kuna mahali wanafika wanamwacha Mungu, kuna mahali inafika wanaacha kazi ya Mungu, lakini hawa walibaki na uaminifu mpaka Ezekieli ananena kuwahusu. Bwana asifiwe. Hawa ambao ni familia ya Finehasi, sababu alikuja mpaka akazaliwa Zadok, ikaendelea hivyo mpaka Ezra. Bwana apewe sifa. Na tunaona uaminifu wao, they are faithful in the work of God. Bwana asifiwe. Na tunaona baba yao ama babu yao, tunaona ile kitendo alitenda, na baada ya yeye kutenda vile, hiyo familia yote ikabarikiwa. Bwana asifiwe. Showing that mambo mengine tunafanya, ndugu na dada, inaweza acha familia zetu zikiwa zimebarikiwa zaidi. Bwana asifiwe. Na wewe unaona ni kama jambo ndogo umefanya machoni pa Mungu, but kuna laini yako itabaki imebarikiwa sababu ya hiyo kidogo umefanya. Bwana asifiwe. Baada ya Finehasi kufanya hiyo jambo, hakutafuta sifa yoyote, lakini Bwana alibaki akizungumzia matendo yake. Alibaki akisema kile amefanya. Ni kama yeye Finehasi hajui nini amefanya. But whatever you've done, imefanya nikupatie, amempatia agano ya amani. Bwana asifiwe. Na ukuhani wa milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amebarikiwa kwa hiyo jambo ambayo alitenda machoni pa Mungu. Bwana apewe sifa. Hebu tuendelee, turudi pale 25.
Na rĩrĩ, Mũisiraeli ũcio woragirwo o ũcio woraganĩirio na mũndũ-wa-nja Mũmidiani etagwo Zimuri wa Salu. Nake aarĩ mũtongoria wa andũ a nyũmba ya ithe wao mũhĩrĩga-inĩ wa Asimeoni. O nake mũndũ-wa-nja ũcio Mũmidiani woragirwo etagwo Kozibi mwarĩ wa Zuru, mũtongoria wa andũ a nyũmba ya ithe wao kũu Midiani.
Bwana asifiwe. Amen. Haya, sasa hapa 14 tunapewa jina ya huyu mtu ambaye alipita na mwanamke wa Midian. Tunapewa pia jina ya huyo mwanamke Midiani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa inasema basi jina la Mwisraeli huyo aliyeuawa pamoja na yule mwanamke Midiani, jina lake aliitwa Zimri mwana wa Salu, mkuu wa nyumba ya baba zake katika kabila la Simeoni. Bwana asifiwe. Tunamuona huyu Zimri ni mkuu wa kabila ya Simeoni. Bwana apewe sifa.
Amen.
It is important kuelewa ya kwamba huyu jamaa hakuwa tu Mwisraeli kawaida, alikuwa ni mkuu wa nyumba ya Simeoni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mtu ambaye ako na heshima, ni mtu ambaye anaogopewa, ni mtu ambaye ena iweta. Bwana apewe sifa. Kumbuka kuwa mkuu ungechaguliwa sababu ya matendo yako mema. Na sasa huyu jamaa ni mkuu wa nyumba ya Simeoni. Yeye ndiye huyu anatembea na huyu mwanamke Midiani. Lakini tena tunaambiwa kuhusu huyo mwanamke Midiani. Tunaambiwa kwamba na jina la huyo mwanamke Midiani aliyeuawa katika Kozbi, aliyeuawa aliitwa Kozbi binti Suri, naye alikuwa kichwa cha watu wa nyumba ya baba zake huko Midiani. Bwana asifiwe. Mwanamke mwenyewe tena hakuwa mwanamke ambaye amechukuliwa ovyo ovyo kule Midiani, alikuwa tena ni mkuu kule kwao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakuwa mtu wa tabaka la chini. Bwana asifiwe. Alikuwa kichwa cha watu wa nyumba ya baba zake huko Midiani. Alikuwa ni kichwa. Kumbuka Israeli ndio peke yake tunaona wanaume, lakini hizi culture zingine utapata kuna kule wanawake ndio walikuwa. Bwana apewe sifa. Wanasimama na kutawala.
Na sasa hapa tunaona huyu alikuwa ni kichwa cha watu wa nyumba ya baba zake huko Midiani, which means kuunganishwa huku haikuwa kibahati. Bwana asifiwe. Kuna mpango, sababu tunaona huyu akiwa mkuu pande hii na ule akiwa mkuu pande ile, na wao kuletwa pamoja ni kama kujaribu kupenyeza hii dini kwa wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Sababu huyo ni mkubwa, kule alikuwa inaonekana walipojua huyu ni mkuu wa Simeoni, alitafutiwa pia mkuu upande huu mwingine. Bwana asifiwe. Because sisi kile tunajaribu ni kuharibu kile Mungu ameweka ndani ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wameshikanishwa wawili wakiwa wote ni wakuu. Bwana asifiwe. Pande ile ni mkuu, pande hii ni mkuu. Tunajaribu, kwa hivyo tunaona ni dhambi ndiyo inaendelea, lakini wenye kuongoza hii dhambi tunaona wako katika dara ya juu. Bwana asifiwe. Sio watu wa huku chini ndio wanaongoza hii dhambi. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaweza elewa kwa nini Bwana alisema viongozi waletwe wawawe. Bwana apewe sifa. Because huyu ni kiongozi wa nyumba ya Simeoni. Na baadaye tunapofuatilia tuangalie Simeoni, tuangalie hiyo kabila ya Simeoni na tuone wakati watu wanaanza kuhesabiwa, tutaanza kuona namba ya watu wa Simeoni inaenda ikipunguka. Bwana asifiwe. Population yao tutaenda tukisoma, utaona population yao wakikuwa compared na wengine inaenda ikiwa ndogo. Bwana apewe sifa. Sababu ya hii jambo ambayo ilitendeka. Wamechukua mkuu kutoka pande hii, mkuu kutoka pande hii. Kwa hivyo tunawaunganisha. Na unajua watu wakianza kuona wakuu wako vile, basi nyinyi wengine wote mtafuata. Bwana asifiwe. Sababu ikiwa yule mkuu wa Simeoni anafanya vile, basi itakuwa ni kama imekubalika watu wote wafanye vile. Bwana apewe sifa.
Amen.
Huyu mkuu ikiwa yuko kule ameinamia Baal, Bwana apewe sifa, basi hata mshirika wa kawaida atainamia Baal. Bwana apewe sifa. Ikiwa huyu mkuu ameenda kule na ametenda usherati na wanawake wa Moab na wa Midiani kule, pia na hao wengine watatenda the same. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona hapa ilikuwa hakika ni mpango mkubwa sana, hata kuharibu wale wakubwa kwanza wa Israeli, kuwaangusha chini. Bwana asifiwe. Na ndio huyo tunapatiwa sasa jina lake. Hebu tuendelee.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arahũkĩra Amidiani ũmahũre, nĩ ũndũ nĩmamũnyariraga na maũndũ marĩa mekaga ma kũmũheenereria, o marĩa maatũmire mũheenio, mũkĩgucĩrĩrio ũhoro-inĩ wa Peori, o na ũhoro-inĩ wa Kozibi, mwarĩ wa mũtongoria wa Midiani, mwarĩ wao, ũrĩa woragirwo mũthenya ũrĩa mũthiro warehetwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa Peori.
Ati kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, wasumbue Wamidiani na kuwapiga, kwa sababu wao wawasumbua nyinyi kwa hila zao, ambazo kwa hizo wamewadanganya ninyi katika jambo la Peori na katika jambo la huyo Kozbi binti mkuu wa Midiani, umbu lao huyo aliyeuawa siku hiyo ya pigo katika jambo la Peori. Bwana asifiwe.
Amen.
So kutoka hapo wanaamriwa kuwa na uadui na Midiani, wapige hawa wa Midiani. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wa Midiani walitumia hila kuwadanganya wana wa Israeli, kuwafanya watende dhambi. Na sasa Bwana anawaambia nyinyi sasa wale wana wa Midiani, endeni muwapige. Bwana asifiwe. Muwe na uadui nao. Sasa endeni muwapige, muwamalize, sababu wao walifanya hila wakawadanganya ninyi mkatenda ile dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa Bwana amewaambia wakawapige, na tukiendelea tutaona vita itaenda kufanyika. Israel hakika wataenda kuwapiga wale Wamidiani, na wakienda kule kuwapiga Wamidiani, hapo ndipo sasa tulikuwa tukisoma Musa akisema hata hawa wanawake wamalizwe, sababu wao kwa shauri la Balaam ndio walidanganya wana wa Israeli. Bwana asifiwe.
Amen.
Pale tulisoma 31. Hiyo ilikuwa ni Musa akinena baada ya Israel kupiga Midian. Bwana asifiwe. Akasema hata hawa wanawake wasiwachwe hai, sababu wao ndio walidanganya wana wa Israeli wakati walishauriwa na Balaam watende vile. Bwana asifiwe. Na ndio wakaenda wakapiga Midian na kuangamiza. Bwana asifiwe. Na hiyo lakini tutaenda Tutafika pale na tutasoma hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, jambo moja tuelewe ni kwamba hata tunapotembea katika hii safari, sio watu wote wanajiita rafiki ni rafiki. Sio mtu wote anakuambia njoo anakufikiria mambo mema. Ukiona jambo lolote linakuvuta ama linakuondoa kutoka kwa njia za Mungu, usifurahie na usiseme umeheshimiwa na watu. Sababu Israel wangesema, hey, hao watu wanatuheshimu. They are not like wale wengine wanatupiga, hawa wanatuinvite kwao. Hata wanatuleta karibu na kule miungu zao ziko, zile vitu wanaheshimu wanatuleta pale. Bwana asifiwe. But kumbuka plan, labda ni wewe uondolewe kwa njia za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chunga wokovu wako, linda wokovu wako. Jua kwamba adui kuna yule ndio hujaribu kupigana na force, lakini kuna mwingine naye hutumia hila kudanganya. Bwana asifiwe. Anatumia uongo kujaribu kukuvuta na kukuondoa kutoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Na ndio unaona hata Mungu anaambia Musa, mlidanganywa, wale ambao waliwadanganya. Bwana asifiwe. Endeni muwapige sababu wao waliwadanganya. Kwa hivyo nasi tuchunge sana mdomo za watu, stories zile tunapatiwa, invitation zile tunapata, na zilinganishe na uone huyu jamaa ameniambia leo niende pale, akijua leo ni Sunday. Bwana asifiwe. What do they mean? Bwana apewe sifa. Today is a Sunday. Na leo ndiye amenipenda zaidi. Hata kwanza ni kama leo nikikosa kwenda nitakuwa nimemkasirisha. Awomothe wale gagokare. Sitakuita rafiki yangu tena. Hata amepanga watu wamekungoja kule, na utapata kwamba wewe ukifika hata unafurahiwa zaidi ya watu wengine. Lakini hawakufurahii wewe, wanafurahia wameangusha mmoja wa Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio furaha iko pale. Na hivyo ndivyo Israel walifanyiwa. Lakini uzuri ni kwamba ukiwa na Mungu atakufunulia ukweli na atakurudisha kwa njia zake. Israel Bwana aliwaongelesha na aliwarudisha kwa njia zake. Bwana asifiwe. So hata ukidanganywa na uangushwe, hebu make sure umeshikilia Roho Mtakatifu akurudishe kwa njia. Bwana asifiwe. Na hakika akiwa upande wetu hatutapotea. Tutafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.